Yes, niko na brother hapa kwenye banda jingine na nimekuja tumetembelea tuweze kuona na wao wanashughulika na vitu gani. Watueleze pia kiufupi. Bro, inakuwaje?
Safi mkuu.
Kama gawa.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James.
Yeah.
Ese, hebu tueleze kidogo kuhusu banda lenu hapa, mnahusika na nini sana sana?
Sisi ni wataalamu wa concrete waterproofing treatment.
Okay.
Yeah.
Ambao mnahusika sana sana masuala ya zege kwenye mijengo.
Ya zege.
Hii inakuwaje?
Yani hizi ni material ambazo zinatumika sana sana ni kwa ajili ya kuprotect jengo ili kuondoa leakage kwenye majengo, na wakati mwingine ni kwa ajili ya kurepair yale majengo ambayo ni ya zamani yamepatwa na damage, yanavuja, na tunafanya hizi kazi sana kwenye water tanks, kwenye roof slab za zege, kwenye ma swimming pools na pia kwenye hata madaraja.
Kabisa makubwa yale.
Yeah.
Vipi kuhusu magorofa labda nyumba za kawaida?
Hata nyumba za kawaida kwa wateja wa chini tunafanya pia.
Yeah.
Na hizi chemical sio tu kwa ajili ya ku waterproof tu peke yake, lakini pia zinasaidia sana kwenye zile nyumba ambazo zinapatwa na chemical attack.
Okay.
Yeah, kama nyumba zilizojengwa maeneo ya ufukweni, zile chumvi chumvi na nini, unakuta nyumba inaliwa kabisa, cement inaliwa.
Yes.
Tuna material kwa ajili ya hiyo.
Hebu tuambie material ambayo mnatumia, aina material ambayo nyinyi mnatumia.
Tuna Crystal T1, kuna Crystal T2, hizo ni waterproofing, hizo ni kwa ajili ya kuprotect. Na pia kuna hiyo Crystal T1 inaweza kutumika pia kwa ajili ya kurepair pia. Yeah, alafu tuna Crystal Barricade, tuna plug, tuna dawa nyingine ambazo ni kwa ajili ya admixture kuchanganya na zege ambayo inaitwa Crystal, hiyo ni Kim. Alafu tuna kwa ajili ya kuchanganya na mota, cement, tuna mchanga ambayo ni KMA, inaitwa KMA. Yeah.
Utofauti wa material yenu uko wapi?
Utofauti ni kwamba material yetu yanatumika pia kwa ajili ya kurepair.
Okay.
Yeah. Ni ndio nyumba imepatwa labda na crack, nyumba ina kwa mfano kwenye kucast zege kuna matatizo mengi yanajitokeza kwenye zege.
Labda nyumba ilikuwa imepata ufa kwa hiyo.
Wakati mwingine unakuta ile poor compaction kwa sababu ya poka ile walioipiga ikupigwa vizuri, zege inakuwa na vidonda vidonda.
Okay.
Wakati mwingine wamecast zege, wamecast na matambara ndani, mbao, vitu kama hivyo, vikioza vinasababisha mashimo na nini ambazo ni weak points za maji kuweza kupita.
Okay. Kwa hiyo nyinyi mkifanya repair katika nyumba inaweza ikadumu kwa muda gani?
Material yetu ni time life. Yeah. Warranty yake ni time life, lakini mara nyingi tunatoa warranty ya miaka 10, wengine miaka 15, inategemea, lakini yenyewe material jinsi muda unavyozidi kwenda na yenyewe ndio ina uwezo inakuwa inazidi kufanya kazi zaidi.
Okay.
Yeah.
Cha mwisho kabisa, gharama ni zikoje?
Gharama inategemea na tatizo, kwa sababu lazima tutembelee site, kwa sababu sisi hatufanyi biashara ya kuuza tu material, sisi tuna offer service pia.
Sio.
Yeah.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Yes, mtazamaji wa SNS, baki na sisi. Mimi hapa ni Esco.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.